Al Amnu TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakumbushana miongoni mwa makosa ambayo yanafanyika katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ambazo ni misikiti. Makosa ni mengi, lakini kwa leo tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha masala mazima ya harusi, harusi ambazo zinafungiwa misikitini. Halafu tuangalie makosa ambayo yanafanyika na viongozi wa dini, wasimamizi wa misikiti au mashekhe, wapo wanaliona hilo lakini wanalifumbia macho. Ndugu zangu katika imani, wallahi kuna baadhi ya mambo unayaona yanatokea misikitini wakati wa harusi. Laiti angelifufuka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akaona ummati wake wanachofanya, asingelisema kwamba hawa ni ummati wangu. Mambo gani hayo ndugu zangu katika imani? Angalia harusi zetu. Biharusi anapelekwa saluni kwenda kutengenezwa mwili. Haijakatazwa kujipamba siku ya sherehe. Biharusi anatolewa saluni. Angalia mavazi aliyovaa biharusi, angalia namna alivyochorwa biharusi, angalia nguo aliyovaa biharusi, anaingizwa msikitini upande wa wanawake. Wallahi inafikia hatua maziwa, matiti ya biharusi yapo nje. Nguo aliyovaa, nguo ni shafafa, nguo inaonyesha ngozi ya mwili inaonekana, nywele ziko wazi msikitini. Subhanallah. Waislamu, yani yanafanyika mambo ambayo hata katika ujahilia hayakuwa yanafanyika katika nyumba za ibada, lakini Waislamu wa zama tulizo nazo tunayafanya ndani ya nyumba za ibada. Istoshi, anakuja mtu anamtunza biharusi, anachukua pesa anaiweka kwenye maziwa ndani ya msikiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wale ambao wanapika vyakula au wameandaa vyakula vimekwisha pikwa, wanaleta misikitini. Upande wa wakina mama, angalia mavazi wanayovaa wakiwa ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu amevaa dera, anakunja mikono, dera ina mpasuo hapa, hakuvaa sutie, maziwa yote nje yanaonekana ndani ya msikiti. Wale waliokaa kwa ajili ya kupakua, mtu anapandisha nguo, mapaji yanaonekana ndani ya msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biharusi amekaa kwenye kiti, amefunikwa mtandio. Baba harusi upande wa wanamume, kisha ungishwa ndoa. Sasa anaenda eti kumfunua biharusi. Mambo ya kikafiri ndiyo yanafanywa na Waislamu tena msikitini. Mambo ya kumfunua biharusi, mtume gani katufundisha ndugu zangu katika imani? Sahaba gani kafanya? Imam gani miongoni mwa maimamu waliotangulia umefanya mambo kama hayo? Kuna kipengele biharusi anavalishwa pete. Subhanallah. Mambo ya manaswara kama alivyoeleza Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu Adabu Zafaf fi Sunnati al-Mutahhara, ndio Waislamu wanafanya mambo ya kuvishana pete, tunayafanya msikitini. Allahu akbar, Allahu akbar. Hayafai ndugu zangu katika imani, ni miongoni mwa makosa ambayo yanafanywa katika nyumba za ibada. Watu wanaingia na laana, laana.
Katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isitoshi, wakati wa kufungisha ndoa, kabla anasimamishwa shahidi upande wa mwanamume na upande wa mwanamke kwamba nendeni mkamuulize biharusi kama amekubali. Haya ni mambo yanafanyikia nyumbani, watu wamekusha panga, mashahidi wameisha pangwa, kila mmoja anajifahamu daraja aliyokuwa nayo kwamba mimi ni shahidi upande wa mwanamke na mimi ni shahidi upande wa mwanamume. Sio siku ya ndoa wanaulizana, wanasimama wanaenda kumuuliza biharusi. Biharusi kisha kubaliana na baba harusi, mahari, tarehe ya ndoa imeshapangwa na siku na muda, na mashahidi na mawali wameshakubaliana, kila kitu kwamba wameshapangwa. Afu ile ile siku ya sherehe tena wanasimamishwa tena, unaenda kumuuliza biharusi. Si katika mafundisho sahihi aliyotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo ambayo tunayafanya sio sheria, ndugu zangu katika imani, yatakiwa tubadilike. Wameshakubaliana mahari, shahidi upande wa mwanamume kisha toka, upande wa mwanamke kisha toka, wali anajulikana. Haya ni mambo ya nyumbani. Ikifika msikitini, kufungia ndoa msikitini ni sunna na kufungia ndoa nyumbani ni sunna. Njia zote mbili ni sunna. Ikiwa watu sababu ya kuja msikitini kuna baadhi ya mikhalafati, baadhi ya makosa ambayo yatafanyika ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni bora watu wafungie ndoa katika majumba yao. Watu wasijue wakafanya talwith almasjid, wakauchafua msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah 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 Allah, ndugu zangu katika imani, watu kuja kufungia ndoa msikitini haijakatazwa. Wanawake wanabaki huko majumbani, wanakuja wanamume. Mwanamume mtarajiwa anayetaraji kuoa, wali anakuja na wale ambao wamealikwa wanafungishwa ndoa. Biharusi kule simu inapigwa, ndoa tayari, mambo yamekwisha. Lakini mavazi aliyovaa biharusi, lile linguo leupe lile la kukodisha lirefu, anapatikana mtu mwingine anakuwa analishika kwa nyuma. Hayo si mavazi ya Kiislamu, haya ni mavazi ya kikafiri, Waislamu tunaiga. Alafu ile nguo panaingia na israfu, unaenda dukani unaikodisha, kuna 40,000, 50,000, ya laki, kuna zaidi ya laki. Masaa mawili unaivua, unairejesha sehemu ambayo umeikodisha. Gharama zote za nini hizo, ndugu zangu katika imani? Tunaingia katika israfu sana. Au kipengele cha Waislamu wanaenda kwenye maukumbi, wanakodi 100,000, 200,000, 300,000, maukumbi mengine mpaka milioni. Na yale yanayofanyika pale wallahi ni mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aina tadhhabun, Waislamu tunaelekea wapi? Yani kana kwamba hatuna sheria, hatuna muongozo sisi Waislamu katika ibada ya ndoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaozesha, Mtume sallallahu alayhi wasallam kahudhuria ndoa za maswahaba radhiyallahu anhu. Mbona kufanya mambo ya ajabu kama hayo? Kwani tunafanya vitu vya ajabu ajabu katika dini yetu, ndugu zangu katika imani? Binti wa Kiislamu, Allah kajalia umepata mchumba, siku ya harusi imepangwa, vaa mavazi ya heshima, jistiri. Siku ya ndoa mwili wako wote unaonekana. Yawezekana binti wa Kiislamu kabla ya ndoa alikuwa anajistiri, siku ya ndoa wallahi watu wanaona nywele zake, mwili wake watu wanauona, matiti, maziwa yote yapo wazi, ile nguo aliyovaa yote inaonekana. Subhanallah. Kwa sababu ya masaa machache mwili wako unakuwa uchi. Baraka zitatoka wapi katika ndoa, ndugu zangu katika imani? Ndio inafika mtu anaolewa miezi mitatu, ndoa imekufa. Nini? Kuna mambo yamefanyika hayakumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiwa kwenye ukumbi, angalia mziki inapigwa pale, miziki. Waislamu wanawake namna walivyovaa, kila mmoja anajionyesha kwa mwingine mavazi yaliyovaa, nguo za thamani, watu wanaonyeshana pale.
Ria, kila mtu ajulikani fulani kavaa nguo ya bei kuliko wengine, hereni, kila mtu anaonyesha hereni zake za dhahabu, cheni za dhahabu, mikufu ya dhahabu, pete za dhahabu. Vyote vya nini hivyo ndugu zangu katika imani? Na kuhusieni ndugu zangu katika imani, pamoja na kuihusia nafsi yangu, wakina mama, wakina mama, wakina mama pamoja na wakina dada, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Harusi usivai nguo za ajabu, nguo za kumuudhi Allah. Anakuja rafiki wa baba harusi, anamfuata mke ambaye ni mke wako wewe mtarajiwa, anamtunza, anamwekea pesa noti 10,000 kwenye maziwa, anapiga picha. Au anamfuata mke wako, anasogeza kichwa, anampiga busu, na wewe upo hapo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na atuongoze na atunusuru kutokana na hali kama hiyo. Ilikuwa ni tambihi kuzinduana ndugu zangu katika imani. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.